Andika aandike kichwa cha somo kinachosema hivi. Na asante Mungu, mtumishi aliyemalizia maombi ya usiku wa manane juzi na jana alizungumzia habari ya neema, na tuliokuweko kule Msaguzi lilizungumzwa neno la neema. Sasa andika kichwa cha somo kinasema hivi: iko neema ya Mungu katika Yesu Kristo ya kutuvusha kwenda kwenye Kanani yetu. Iko neema ya Mungu katika Yesu Kristo ya kutuvusha kwenda kwenye Kanani yetu, nchi iliyojaa maziwa na asali, mabano, nchi ya urithi au ahadi. Iko neema ya Mungu katika Yesu Kristo ya kutuvusha kwenda kwenye Kanani yetu, nchi iliyojaa maziwa na asali, mabano, nchi ya urithi wetu au ahadi yetu. Nipate watu watakaosoma haraka haraka haya maneno. Mmoja naomba nifungulie kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ukipata kumbukumbu hiyo unasimama, usisome. Yaani unasimama nasema kumbukumbu hii itasomwa na fulani. Mwingine atakuja ndani atasoma Kumbukumbu 9:1-3. Mwingine atasoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa pili mpaka wa saba. Aliyepata simame hiyo kumbukumbu. Na Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa pili mpaka wa saba. Mwingine anasoma Kumbukumbu ya Torati. Yuko wapi anasoma Kumbukumbu 27? Haya, ndani utaunganisha hapo hapo, sio mbali, ni karibu hapo. Haya, mwingine anisomee Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa 3 mpaka wa 8. Naomba huyo mtu asimame wa Kumbukumbu ya Torati. Asante James. Mwingine afungue Yoshua 1 mstari wa pili. Alafu ataruka Yoshua 1 mstari wa pili. Alafu ataruka atasoma sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 17. Wa Yoshua simama. Ni wewe nani? Ah, unatuweka. Haya, Christopher. Yoshua 1 sura ya mstari wa pili, utaruka utasoma 3 mpaka 11. Na mwingine anisomee Mathayo 8:18. Nataka tukimaliza kusoma tumemaliza kusoma. Mathayo 8:18. Asante. Mathayo 8:18. Utaruka utaenda wa 23 mpaka 27. Yaani 18, Mathayo 8 mstari wa 18, utaruka utaenda kusoma 23 mpaka 27. Mwingine anifungulie Marko 4:35 mpaka 41. Marko 4:35 mpaka 41. Asante Rusna. Wa mwisho amalizie Luka 8:22 mpaka 25. Luka 8:20, 22. Atamalizia mimi. Naomba ndani twende.
Kumbukumbu 9:1-3, maandiko ambayo yameandikwa: Sikiliza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kamiliki, ukawamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana Waanaki uwajuao, ulikuwa ukisikia wakitajwa hivi. Ulikuwa
Walipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji. Wakawa katika hali hatari, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari.
Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji, navyo vinamtii? Nimesoma maneno mengi, lengo lake ni ili nafsi yako isikie. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo hii mistari yote tuliyosoma, watumishi wa Mungu wamesoma kutoka kwenye Kumbukumbu, Yoshua, Mathayo, Marko na Luka, vinaelezea kila mstari ulikuwa unazungumza kuvuka. Kila kitabu kuna eneo kuvuka. Sasa kwa nini tunataka tujifunze habari ya kuvuka na kuzungumza habari za kuvuka? Nimekwambia hivi, iko neema ya Mungu ya kutusaidia kuvuka kwenda kwenye nchi yetu, nchi yenye maziwa na asali, nchi ya urithi wetu. Kwa wale ambao tunafuatilia maombi ya usiku, mtumishi wa Mungu alisema tunapozungumza neema tunamaanisha ni kutokustahili, kustahilishwa. Yaani neema tafsiri yake pia ni kustahilishwa au kuwezeshwa au kupendelewa au kukilimiwa na kadhalika. Kwa neema, tunapozungumza neema, maana yake tunazungumza neema, uwepo wa Mungu wa kutusaidia, uwepo wa Mungu wa kutustahilisha mahali tusipostahili, uwepo wa Mungu kuwepo pamoja na sisi wa kutukilimia kwenye vile vitu ambavyo hatukuwa na uwezo wa kuvipata. Kwa hiyo hiyo neema ikija, maana yake inatuwezesha kufanya vilivyokuwa vimeshindikana kufanya. Akili yako imefika mwisho, haioni, na wala sio kwa sababu una nguvu. Kwa mfano tukiulizana hapa, nani ameamka leo kwa sababu ana daktari mzuri? Hamna. Tumestahilishwa tu, tumeshangaa tuko hapa. Nani leo anasema hawa watoto nilionao nilipambana sana sana kuwekeza ili nipate watoto. Kwa hiyo nilipokuwa kijana nilijitunza ili nipate watoto hawa nilionao. Nani? Nani? Hayupo. Umeshangaa tu Mungu amekupa neema na watoto hao ulionao. Amina. Amina. Nani anasema rafiki yangu mmoja palitokea shida, alikuwa kuna kaka yake alikuwa anataka kuoa. Alimpata binti mmoja. Sasa yule binti akapelekwa kwa wazazi. Wazazi ni watu fulani wa mkoa ya kaskazini. Wakaanza kumsema yule binti, kwanza hana hadhi ya kuolewa na kijana wetu. Kwanza kijana wetu kasoma kuliko yeye. Kwanza hana sura nzuri. Sasa huyo rafiki yangu baada ya kuondoka yule binti akasema, nyie kina mama ni wanafiki sana. Nyie mna uzuri gani mpaka mliolewa? Mbona uzuri wenu wala sio wa kutisha? Lakini mbona mmeolewa? Kwa hiyo hakuna anasema mimi kwa sababu ni beautiful ndio maana nimeolewa. Hamna, ni neema. Kuna beautiful zaidi ya kwako wewe na hawajaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akikutambulisha huyu ndio mume wangu, anasema wewe dada, hukumuona ilikuwaje mpaka ukaolewa na mtu kama huyu? Akinuna kama hajanuna, akitabasamu kama hatabasamu vile, lakini ndio mume wa beautiful mmoja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema. Baba yangu alikuwa anasema hivi, ni bibi lakini ukikuru nunu. Yaani baba anasema yeye mbaya, lakini kaoa chombo. Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema haina kujisifu kwa lolote, ni neema. Nani alisema mimi niliandika barua kwamba lazima Yesu hakikisha unaniokoa? Nani aliandika hiyo barua? Si neema tu. Wokovu ulionao si neema tu. Watoto ulionao si neema tu. Afya ulionayo si neema tu. Biashara unayofanya si neema tu. Kwa hiyo neema ndio Itusaidie kusogea mbele. Lakini tunaposema kuvuka, kuvuka unaweza kuwa na tafsiri nyingi za kusema, lakini tafsiri yangu kuvuka ni kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, ni kutoka viwango fulani kwenda kwenye viwango fulani. Mfano mzuri ni sisi, ni wewe. Kabla ya mimi kuwepo nilikuwa kwenye viuno vinaitwa kwa mzee mmoja anaitwa Ndendekisi. Haleluya. Nikavuka kutoka kwenye kiuno cha mzee Ndendekisi nikaingia kwenye tumbo la mama. Nikakaa kule, nikapiga stori kule, nikapiga stori, nikavuka tumboni nikaingia ardhini duniani. Kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Amena. Amena. Kutoka kwenye kunyonya mpaka kuacha kunyonya, umevuka. Kutoka kwenye kutokuwa mwanafunzi mpaka kuwa mwanafunzi wa nasare, unaenda naona beba kabegi. Kutoka kwenye kubeba kabegi kwenye elimu ya kupelekwa na kabodaboda na nini na vingine, mpaka sasa mwanangu sasa hivi yuko darasa la kwanza, kavuka kaingia kwenye elimu ya msingi inaitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye elimu ya msingi kwenda kwenye elimu ya sekondari, ambapo watoto wetu nafikiri nao wameshapangiwa. Tunamshukuru Mungu, wameshapangiwa watoto wetu shule. Yeah, tuna watoto ambao nao wanavuka kutoka form 4 sasa wanaenda form 5. Na juzi nafikiri zimetoa juzi jana juzi zimetoka posti zao. Kwa hiyo muda sio mrefu watoto wetu wataenda shuleni. Sijui wanaenda mbali, sijui wanaenda karibu, lakini wanaenda shuleni. Wanavuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na wakati mwingine swala la kuvuka sio la mtu, ni swala la kimungu. Kama tungekuwa tunachagua, mimi ningeomba nisizeeke, nibaki hivi. Yaani kama tungekuwa tuna uwezo wa kutoa mapendekezo, tunamwambia Mungu wewe sikiliza, mimi sitaki Bwana kuwa mzee, niache hapa. Huwa nakaa nafikiri wakati mwingine saizi natembea. Yaani hatua hizi kuna siku nitakuwa natembea. Inanichanganya. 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 Yaani kuna wakati natamani huu umri, sitamani niwe mtoto, lakini natamani huu umri, yaani hii level hii ya nguvu hii nilizonazo isije ikapungua hata punde. Lakini nikifika kwenye Isaya anasema watu wa kwenu watakufa wakiwa na miaka 100, kijana mtoto wa kwenu siku ikianza alikuwa na 90, kwa mwaka huu sio huyu. Sura imechange. Nazungumza neno moja kwa kulifikiria tuliokuwepo jana. Kuna mtumishi akasema akasahau, lakini hiyo mzee mbaya sana. Sijui kama waligundua wenzangu. Biblia inasema Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Mtumishi sio yeye, umri. Kavuka kutoka hatua fulani yuko kwenye hatua fulani. Kwa kuna vitu vingine anataka hataki vitajitokeza. Akasema Bwana akubariki na kuangazie. Bwana katika jina la Mungu Baba. Amen. Sasa sisi ndio kama wenzangu waligundua, akasema hapa swala ni umri. Itakuwa alisahau kipengele kinachofuata. Kwa wakati mwingine wa kuvuka, haijalishi unataka au hutaki, lazima uvuke tu. Lazima uvuke tu, lazima ufikie hapo. Huyu mama Kanyenge alikuwa binti huyu. Alikuwa na binti, alikuwa anatingisha mtaa. Sasa kuna Amepita, sijakielewa enzi zake huko, kavuka, hata atake asitake, kavuka, arudi ngo. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kuvuka Kiwalani, tunataka tutavuka, hatutaki tutavuka. Amina, amina, amina. Kwa nini tunataka kusema hivi? Swala la kuvuka sio la hiari. Hawa kina Faraja hawa walikuwa wanasema bwana kuoa nini? Sasa hivi imeoa hajaoa. Yaani hili swala sio la kufosiwa. Ukifika muda, mimi nataka kuoa. Subiri kwanza, mimi nataka kuoa. Hapana, nataka kuoa. Wimbo ni kuoa. Au sio bwana? Yaani nasema tu kwa mfano. Yaani inakuwepo kwenye moyo, haizuiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapovuka kutoka hatua moja kwenda nyingine, unaishi maisha tofauti na uliokuwa unaishi. Haleluya. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha Musa, anawaambia hivi leo mnavuka kwenda Yordani, kwenda kwenye nchi ya Kanaani ambako nimewaandalia, nchi yenye maziwa na asali, ambako huko kuna miji mikubwa na kuta zake zimefika mpaka mbinguni. Lakini huko kuna watu wakubwa warefu, majayanti wanaitwa Waanaki. Wapo huko mnakotakiwa kwenda kumiliki. Na kwa sababu hiyo siwaachi peke yenu, nitavuka na nyinyi. Nitatangulia mbele nikiwa kama moto uteketezao kushughulikia watu wote wanaoharibu safari yako. Shida ya kwenda huko mnapovuka, unataka uvuke peke yako, usivuke peke yako. Ukivuka peke yako ni shida. Mama namfahamu mzee mmoja huko Mtwara, yeye anasema mimi sitaki kuwa mzee mjinga mjinga. Na ni mzee sasa hivi amestaafu. Ila sasa sitaki kuwa mzee mjinga mjinga. Sio mzee nikipanda kwenye gari mara anataka kusema mzee mzee umeshafika. Nimefika. Sitaki. Yule mzee ana nafasi kubwa kazini, lakini anatembea kwa mguu. Huyo mzee ni balaa. Ukiongozana naye wewe hivi kijana, ujifunge kamba vizuri. Anatembea kwa mguu, anakuambia lazima niweke kitu chenye kilo 3 kilo 4 begani huku mgongoni, alafu nitembee. Sitaki kuwa mzee wa kijinga kijinga. Kwa hiyo inategemea unataka kuvuka na nani. Kwenye mazingira ya kuvuka kuna vitu utakutana navyo, vingine vitakatisha safari yako, vingine vitaharibu picha yako yote, vingine vitaharibu nafasi yako. Mungu anasema kwanza, jambo la kwanza mtakalokutana nalo ni mto Yordani, huo unajaa mpaka unafurika. Kwa mkifika pale hamwezi kuvuka, mtaanza kusema turudi tu Misri, tutengeneze tu maisha hapa. Sio mpango wangu kutengeneza maisha hapa, mpango wangu ni kuvuka Yordani mwende Kanaani. Kwa hiyo mimi nitapita mbele yenu, nikipita mbele yenu nitaisemesha bahari ya Yordani, nitaiambia Yordani kuna watu wanatakiwa kuvuka waelekee Kanaani. Kwa hiyo Yordani pasuka, watu wavuke. Na Mungu akawapa maelekezo, akawaambia ninyi makuhani, chukueni sanduku, pelekeni miguu yenu hapa. Walipopeleka ile miguu, Yordani haikustahimili, iliachia njia, Waisraeli wakapita. Haleluya, haleluya, haleluya. Walivyopita, Biblia inasema walipita taifa lile lote. Tunapotaka kuvuka kwenda kwenye utukufu ambao Mungu ameuandalia ushirika wa Kiwalani, hatumwachi hata mmoja. Tutahakikisha wote wamevuka na watoto wao na mali zao na uchumi wao na afya zao. Hatumwachi mtu nyuma, hatumwachi mtu kando ya Yordani, tutavuka nao wote. Haleluya, haleluya. Mnanielewa baba sanduku? Hakikisheni miguu isitoke mpaka taifa lote limezunguka. Hakikisheni tusitoe miguu mpaka Wakiwalani wote wamevuka, watoto wetu wamevuka, Kuwavusha. Iko neema ya Mungu kuwavusha. Tukaomba na haijaondoka ndani. Iko neema ya Mungu kutuvusha mwezi huu. Iko neema ya Mungu kutupeleka mahali fulani mwezi huu. Tarajia Mungu anafanya muujiza kwako mwezi huu. Mungu hatakuacha. Wamama, iko neema ya Mungu kuwavusha mwezi huu. Iko. Mungu amekusudia kutuvusha, kutupeleka hatua nyingine. Haijaondoka hiyo neema ya kuvushwa ndani mwangu, inafurukuta na wakati mwingine inaninyima usingizi. Nasema hivi, neema ya Mungu ya kuvuka kwa wanakiwalani ipo. Anayetaka asiyetaka atavuka, kwa sababu tumeamua kusimama na Bwana. Utavuka humo humo hata kama hutaki. Tutavukia wote humo humo pamoja, tutavukia wote humo humo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema anatangulia mbele ni ili kushughulika na vile vinavyokuletea hofu, vinavyokuletea wasiwasi, vinavyokuletea kushindwa. Mungu anataka atangulie mbele yako. Unapotamani kumwambia Mungu akubariki, unasema sasa nina miaka 70. 70 kweli? Futa hilo wazo kwa jina la Yesu, liondoke. Vuka na Mungu, usiangalie miaka yako ya 70. 70 ni nini? 70 ni nini? 80 ni nini? 90 ni nini? Hizo ni namba tu. Na humu nasema hivi, kanisa hili litakuwa na wazee wa miaka 100 humu. Ndio Isaya ananiambia watu wa kwenu watakuwa na miaka 100, hamna kufa na miaka 80. Futa wazo la kufa na miaka 80 kwa jina la Yesu. Futa. Wao uliye na 70, nimebakiza miaka 10. Futa. Haufi. Ufi. Ufi. Anasema na mji wenu utakuwa na wazee. Hatuwezi kuishi kanisa lisio na wazee, hamna. Hamna. Kwa hiyo mzee, weka mipango yako. Mambo kwenye mali. Ondoa wazo la kusema nimebakiza kidogo. Hamna. Ufi kwa jina la Yesu. Tunavuka na nyinyi wazee wetu, tunavuka. Na kila mzee aondoke hapa aseme, Bwana, waweza sasa kumruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani, maana kile ulichonipa kimefanyika. Kwa hiyo hakuna uchawi wala uganga juu yako utakao kumaliza, wala ugonjwa wa kizee utakao kumaliza kwa jina la Yesu. Bwana akuongezee wingi wa siku. Haleluya. Haleluya. Mambo muhimu ya kuzingatia unapotaka kuvuka. Mungu anapovuka na wewe, jambo la kwanza andika, lazima ujue swala la kuvuka sio lako, ni la kimungu mwenyewe, ni lake Mungu mwenyewe. Swala la kuvuka sio la kwangu, ni la Mungu mwenyewe. Sikiliza, Mungu anasema alitangaza mwisho tangu mwanzo, akamruhusu Mama Bumi Kamwela azaliwe. Kwa Mungu aliyajua maisha ya mtu kabla hayuko duniani. Mungu aliona maisha yake kabla hajakuwepo. Swala la kumuoa Pendo sio ajali. Mungu alilitangaza mwisho tangu mwanzo. Aliona nimezaliwa kabla sijazaliwa, akaona nina mke, nina watoto wanaitwa hao na majina yao, akaruhusu nizaliwe. Na kuna mahali Mungu ameniandikia niwepo. Sio ajali. Mungu akinipa gari sio ajali, akinipa nyumba sio ajali, akinipa utajiri sio ajali. Ni mpango alioandika tangu mwanzo kabla ya kuumbwa. Na hiyo lazima tuende kwenye kanani yetu, kila mmoja na kanani yako. Kiwalani na kanani yetu hapa. Lazima tutoke kwenye kuwa kwenye ushirika unaoonyesha wenye mifano mibaya mibaya. Asante Yesu. Mwenyekiti jana alisema hivi kwenye hii barua ambayo ya CCT, anasema tumeanzia 60 mpaka 190,000. Shirika zenye nguvu mwisho wake ni 190,000. Sisi tumewekewa 140,000, maana yake shirika yenye nguvu kidogo. Tunafuta hilo neno, tutakuwa shirika yenye nguvu miongoni mwa shirika zenye nguvu kwenye jimbo la Mashariki. Kiwalani tuna nguvu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tupo hapa katika Kama anacheza kama yachezi hivi. Yalipoanza kuja pale, kuna njenga 12 zimeweka miguu yao hivi, hazisikii cha mtu, hazisikii maumivu yoyote, imekaza uso. Na jana mkufunzi mmoja akasema kanisa letu linashindwa kwenda mbele kwa sababu kwanza asili ya Wanyakyusa na Wandali na watu wa Mbeya wengi ni majeuri. Wengi ni majeuri. Kwa hiyo hawako tayari kwenda kunyenyekea kwa mtu kwa sababu ya kupata kitu. Akasema, hey, oh, kwa hiyo kwani kumya anapoteza fursa hivi hivi na ujeuri wake wa kijinga. Lakini anasema watu wenzetu hata ukimtemea mate, madamu anajua anataka afike pale, ukimtemea mate atakuangalia, atafuta, alafu anarudisha macho yake. Lakini Mnyakyusa na Mundali na nani huyo, ukimtemea mate, wewe kwani kutema mate kwa miaka. Kaondoka kwenye wazo okamanya. Kumanya na kusaidia nini kumanya? Vuka! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale maji yalivyokuwa yanakuja, wale watu wamekaza mbele, wanasema Kanani ni ile kule, ndio kunakotakiwa kwenda, hatutakiwi kurudi huko. Kwa maji yanakuja da, anaona imani hawa jamaa iko kubwa, yanaanza kuweka mlima di di di. Haya yaliyokuwa yanaanza hapa yameisha, di di, nayo yakajiwekea uwanja wa njia ukapatikana, watu wakaanza kuvuka. Sijui walivuka kwa siku ngapi hatujui, lakini hawakutoa mguu mpaka watu wamevuka. Sijui Mungu alituvusha kwa siku ngapi, lakini hatutoi mguu mpaka tumevuka. Amen. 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 Kwa hiyo tunavuka kwa sababu Mungu atatupa maelekezo. Maelekezo ya kuvunja Yeriko hayakuwa sawa na ya Yordani. Yeriko aliambiwa mzunguke, alafu kimya kimya. Kimya kimya. Miaka kadhaa wakati tunafanya huduma na mzee wangu mzee Lema, huduma ya kimya kimya tumewahi kuifanya sana, miaka mingi sana tumefanya. Sasa kaka yangu tulikuwa tunamkuta, kaka yangu mkubwa tulikuwa tunamkuta huko mikoani huko. Vipi? Sasa nimekuja kwenye huduma. Sasa anategemea labda sasa jioni tutakuwa na semina. Viwete watatembea pale. Anashangaa tumeongea naye saa hizi. Saa 10 namwambia kaka, sisi tunaondoka. Hey, hiyo huduma mmeifanya saa ngapi? Sasa kuna huduma nyingine ni ya kimya kimya. Ndivyo alivyoambia wana wa Israeli. Zunguka Yeriko, asikusemeshe mtu, akikusemesha acha. Wanakumbuka waliokuwa wanazunguka kwenye hizi barabara za Kiwalani. Oh, hizi kabla zina vumbi. Ulikuwa ukikutana na mtu anasema, vipi baba? Mpendwa, haina cha mpendwa, niko kazini kwenye Yeriko. Ni maelekezo ya kuvuka. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, kuna watu wametembea huko barabarani. Usisali tu hivi, kuna watu wametembea huko barabarani. Maelekezo ya Yeriko ni tofauti na Yordani. Kwa hiyo kila hatua ya kuvuka ina maelekezo yake. Jambo la tatu, lazima ujue kila hatua ya kuvuka ina changamoto zake, na hizo changamoto zinatatuliwa sawasawa na Mungu anavyotaka. Kila hatua ya kuvuka ina changamoto yake. Changamoto ya mtoto wa darasa la 7 huwezi kuifananisha na changamoto ya mtoto wa form 6. Si ndio? Changamoto ya mtoto wa darasa la kwanza huwezi ukaifananisha na changamoto ya mtu anachukua degree yake ya kwanza mama. Huwezi. Kwa kila mmoja na changamoto yake kulingana na hatua aliyopo. Hatufanani changamoto. Ngoja niwaambie, kuna watu wanasema changamoto yao Mungu awape nyumba, si ndio? Mwingine hiyo sio changamoto kwake. Mwingine ana changamoto yake ya usafiri. Mwingine changamoto ya usafiri sio ya haimuhusu kabisa, amevuka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila changamoto yake ina ya kwake. Vijana ambao hawajaoa hawawezi kujua changamoto za kwenye ndoa, hawawezi. Wakituona hapa tumesimama, wanapendeza wale na ndoa yao wale. Wanapendana wale. Yaani kila mara unaona wako Usiogope kuwa wa kimataifa. Mungu anayo majibu ya changamoto. Jambo la nne, lazima ujue kuwa Mungu hakumwita mtu kubaki mahali alipo. Yaani swala la kuongezeka ni la kimungu, swala la kumiliki ni la kimungu, swala la kuwa na afya njema ni la kimungu, swala la kuwa na watoto wazuri ni la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kuwa na nyumba yako ni la kimungu. Swala la kuwa vizuri ni la kimungu. Kwa usije ukafikiria Mungu anasema, kuna watu tumeshajibadilika sema, nadhani haya Mungu ndio aliyoniandikia. Mungu hajawahi kumwandikia mtu awe mtu mpumbavu. Hajawahi. Hajawahi. Ila kwa sababu tumekuwa vipofu na tumeangamizwa kwa kukosa maarifa, tukadhani hayo ndio maisha yetu. Haleluya. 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 La tano la mwisho namalizia hapa, alafu tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba jambo moja. Lazima ujue kila hatua uliovuka ina maelekezo yake ya namna ya kuishi ukishavuka. Nimesoma ndani. Ukishavuka kule anasema utanijengea madhabahu. Ukinijengea madhabahu utanitolea na sadaka. Utanitolea sadaka za amani, utanitolea sadaka za furaha. Huko mtafurahi. Kwa kwenye maisha ya hatua uliyoenda ina maelekezo ili usishuke chini. Amen. Amen. Na hayo maelekezo ni lazima uyafanye ili uendelee kuishi. Ngoja nikwambie mwana Kiwalani, 2022 sadaka yako ilikuwa 1000 kwa 2000. 2023 sadaka yako 1000 kwa 2000. 2024 sadaka yako 1000 kwa 2000. 2025 sadaka yako 1000 kwa 2000. Wewe unaongezeka. Hivi wewe kuna hatua unapiga? Yaani tunapofanya mjumuisho wa kwamba zaka zilizoingia mwaka huu kwa mwaka 2020 nilikuwa zaka nilitoa 30,000 bila senti. 21 30,000 bila senti. Alafu ukinikuta bwana anasema, wewe baba unapozuru wengine baba, mimi niko hapa, univushe na mimi univushe. Hatutakuvisha ng'o. Lazima ubadilike hata kwenye kutoa kwako kuanze kuvuka. Lazima ufike mahali useme swala la bukubuku kwangu basi, swala la 2000 kwangu basi. Jamani, sisi nimekuwa kuna mtu akitoa zaka ni 2000. 2000, 2000, 2000, mwaka mzima 2000. Huyo mtu anahitaji neema ya kuvuka. Mwingine mpaka tunafika ameanza Januari, sasa hivi tuko mwezi wa 6, hajagusa zaka hata shilingi, hajatoa hata punde. Lakini nakumbuka naimba mama Nasura akatuambia saizi na nani kitabu namba 100 na ngapi? Agano la bibi kama Yesu. Hatujatoa zaka. Hakuna. Hujatoa zaka, unasema hakuna Yesu kama rafiki. Tangu Januari mpaka leo hujatoa zaka, unasema hakuna rafiki. Rafiki yako kweli. Lazima tuvuke. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvuke. Tunataka kuvuka, lazima tufuate maelekezo. Ni sikiliza, utasoma kwa yule mama Msarepta, ile Mwanzo wa Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 22, anasema hivi.
Hili linjemba, Wafalme wa Kwanza ile 17. Linjemba linaitwa Elia limeshamwambia mtu mmoja kule, likamwambia Mungu anasema hivi, kwa sababu umemsikiliza huyo mkeo huyo, mvua hainyeshi miaka 3, kwa neno langu mimi naondoka. Mwanaume mmoja anaitwa Elia huyo. Njaa ikaanza kuingia kwenye ile nchi. Amekaa mahali amelishwa kile anachokikaishi. Sasa alipokuwa chakula yule bwana kunguru na kile kimto kimekauka, Mungu akamwambia yuko mama nimemwandaa. Inawezekana wewe Mungu amekuandaa hata kama huna hela, lakini Mungu amekuandaa. Haleluya. Nimemwandaa mama mmoja. Nenda kwa yule mama, ni mjane, atakulisha. Alafu Biblia haionyeshi kama Elia alisalimia. Akasema, mama, ninaomba unipe maji ya kunywa. Mama akasema haina shida baba, naye akuuliza wewe baba, mbona hata usalimii? Anaenda kuchukua maji ya kunywa, anamwambia samahani, niletee na kipande cha mkate. Akamwambia wewe baba, unisikilize kwa makini. Humu ndani usifikirie mimi na mambo sana. Kimebaki kibaba kidogo cha unga. Na chenyewe kinatosha kuni mbili tu, na wakati hizo kuni mbili nikale, nikapike, nile na mwanangu nife. Akasema najua Mungu aliyeniambia fanya kwanza kwa ajili ya Bwana, na Mungu anasema hiyo kapu lako halitapunguka. Watu wengi tumezuia tulivyo navyo tukizani tunaweza kwenda mbele na hatuendi mbele. Mungu amekwambia toa hicho ulicho nacho, umegoma kutoa. Mungu amesema peleka sadaka, umegoma kupeleka. Mungu amesema fanya hiki, hutaki kufanya. Usifikirie kwamba utasogea mbele zaidi ya kubaki hapo hapo. Toa, sikiliza maelekezo kama huyu mama, ili Mungu akuvushe kwenye njaa hii, ili mvuke na Bwana kwenye hii njaa. Kuna watu, kuna njaa imeingia kwenye nyumba zetu kwa sababu ya uchoyo. Watu ni wachoyo, tena wanamnyima Mungu aliye hai. Haujawahi kutoa zaka, haujawahi kufanya chochote, unasema wivu ulionao, mimi sina kitu, mimi sina kitu, ningekuwa nacho ningetoa, mimi sina kitu. Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa damu ya Yesu. Hao wachoyo kwenye ushirika huu wa Kiwalani, Bwana akutane na nyinyi na ashughulike na apeleke mchwa kwenye hivyo vitu vyenu mlivyo navyo. Tunataka watu ambao mioyoni mwao watampenda Bwana kwa vile vichache walivyo navyo. Wanasema hata kama sina, lakini natoa hiki nilicho nacho kwa ajili ya Bwana. Hata kama kuna shida gani, lakini natoa hiki kwa ajili ya Bwana. Mungu ameniambia nifanye hiki, nami nitafanya hiki kwa ajili ya Mungu aliye hai. Mungu hajawahi kumwazia mtu mawazo mabaya hata siku moja. Mungu yuko pamoja na wewe kukusaidia kuvuka kutoka hiyo hatua kwenda hatua nyingine, kukutoa kwenye hiyo level kukupeleka level nyingine, kukutoa kwenye hiyo heshima kukupeleka kwenye heshima nyingine. Umekuwa hauna msaada ni kwa sababu uko kwenye nafasi ambayo hauwezi kusaidia. Biblia inasema mtoto yeyote aliyemlisi mlisi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Baba mwenye akili hawezi kumkabidhi vitu vyake vya thamani mtoto mwenye miaka 2, hawezi kumpa. Atampa akili yake ikikomaa. Kwa hiyo Mungu akitaka kutubariki watu wa Kiwalani, ataangalia uwezo wa akili yetu imekomaa, na sisi tunasema Baba, tumekomaa, tuamini